Sasa mama hataki je kwenye kazi za ndani. Hataki kwa sababu gani?
Yaani si vile watu wanavyosemaga kwamba wananyanyasika sijui nini, yani kwa yani hapendi. Anasema ukienda huko utaanza kunyanyasika, watakuwa bosi anakunyanyasa sijui.
Sasa ngoja niseme, anaogopa sasa hivi utanyanyasika kwa sababu yuko hai. Ukifa au utanyanyasika, unyanyasiki. Alafu kitu kingine wanaogopa kwenda kufanya kazi za ndani unazolipwa mshahara kwamba utanyanyasika. Mnavyoenda kunyanyasika kwa mabwana zenu huko, mnapigwa mpaka mnauliwa. Najua mimi nilikuwa nafanya kazi ya kupinga ukatili dhidi ya wanawake, na nimeshuhudia wanawake wengi waliouliwa kwa ukatili kwenye ndoa, waliokatwa mikono, waliokatwa miguu, waliomwagiwa maji yanayochemka ya moto. Yaani mtu unamwagiwa maji ya moto hivi. Hizo kazi nimezifanya kwa miaka mingi sana, na huko ndiko nikogundua kumbe wanawake wengi wanavumilia umaskini, wanaogopa kurudi makwao, ndio maana wanavumilia mpaka wanafanyiwa huo ukatili wanaofanyiwa. Na ndio maana nikaja sasa na huu mradi huu ambao jamani, kama kweli hutaki kufanyiwa ukatili, nenda kafanye kazi. Ila unapigwa unalalamika tu, mimi jamani mume wangu ananipiga. Wewe unataka hela za bure bure, hutaki kujishughulisha. Sasa acha kupigwa, acha upigwe. Kwa sababu wewe mwanaume anapata hasira, anavyorudi mtu mzima mwenzie anakuta umekaa tu hapo unamsubiria yeye akuletee chakula, wakati yeye wewe ni msaidizi. Unatakiwa yeye aende akatafute na wewe ukatafute, mkija mnajumlisha, mnasonga mbele. Sasa yeye anatafuta, wewe umesubiria. Subiri, lazima akudunde kwa hasira, si ndio? Maana katoka kazini huko kakasirishwa kanini, mambo hayaendi, wewe akirudi pale umemtumbulia mimacho hivi, unasubiri labda na kila kidogo alichonacho, unasema mwanaume gani?
Ndio.
Mwanaume suruali, si unajua maneno yetu naye.
Eh,
Aliye sikudunde, anakutoa roho. Kwa hiyo yani wanawake jamani, watafute kipato chao.
kweli.
Yaani watu walikosea sana walivyowaweka wanawake nyumbani wafanye kazi za nyumbani ambazo hazina kipato, wakati wanawake walitakiwa na wao wapambane ili waweze kuchangia uchumi wa familia. Mimi napenda sana kutolea mfano mwanamke wa Mithali ya 31 ambaye yeye alikuwa anamsaidia mume wake. Ni mwanamke ambaye alikuwa ananunua mashamba, ni mwanamke ambaye alikuwa analeta chakula nyumbani, manake anatafuta na akipata analeta mchango wake nyumbani unaonekana. Sio yale mambo hela yangu ni ya kwangu, ya mwanamume ndio ya familia. Alikuwa analeta mchango wake nao kwenye familia unaonekana. Kwa mume wake akawa anajivunia ana mke ambaye ni msaada na sisi kweli ni msaidizi. Sisi tunaelewana. Kwa hiyo napendaga sana nisisitize hicho kitu ili wanawake waanze kuondoa huo usawa ambao umekaa kichwani kwamba mimi mwanaume ndio anatakiwa nihudumie. Sio kweli, ndio maana wanapigwa na kunyanyaswa. Sawa, kwa hiyo wazazi wenye fikra kama za mama yako inabidi wabadilishe fikra, kwa sababu mtoto hata unasema ataenda kuteswa kwenye kazi za ndani. Yani atateseka hata tena ni mbaya zaidi, atateseka utakapokuwa haupo na atakuwa hana hata wa kumsaidia mawazo. Bora ateseke hivi upo, aweze hata kukuambia mama kuna hiki na hiki napitia, nifanyeje? Lakini wewe unamshikilia nyumbani, unamfuga nyumbani, anakuja akija mwanaume tu wewe unamruhusu mwanangu anaolewa. Kumbe kule ndio unampeleka kaburini. Mtoto anaenda kupigwa, na akipigwa huko unamwambia mwanangu vumilia, ndio ndoa, si ndio wanavyosemaga? Kwenye kazi unamwambia mwanangu utateseka usiende, ila kwenye ndoa mwanangu vumilia. Sasa lazima watu wabadilishe fikra zao. Na huwa wadada sio wewe peke yako. Kuna wadada wengi hapa saa nyingine hata wanaogopa kuambia wazazi wao. Wanaaga nimepata kazi ya duka. Naambia sasa hapa si atakuona hapa uko dukani hapa. Uko na superwoman hapa. Sasa sijui itakuwaje, lakini yani ilibidi tu niseme hivyo. Why wazazi bado wamefungwa fikra zao. Wanafikiri hizi kazi ni zile za miaka hiyo za 30,000 20. Jamani tuko kwenye kazi za 500,000. Si ndio?
Ndio.
Sasa hivi tuko kwenye sisi hapa tumejitahidi tunafanya kazi kiprofessional. Waajiri wetu pia tunawaambia wadada wetu hawatreatiwi kama wadada wale wa kizamani. Lazima uishi na dada, uheshimu utu wake, uongee naye vizuri, muelekeze vizuri, unaona hakuelewi mrudishe kwenye kituo chetu, lakini hawataki kuwapiga, kuwatukana, yani kuondoa ule utu wako mpaka ukajisikia kama vile hauna thamani. Hapana. Kwa hiyo na hao waajiri wanaotaka kufanya kazi na sisi lazima wajue wanafanya kazi na binadamu. Ni kwamba tunatofautiana tu kipato. We una hela lakini unahitaji nguvu zangu. Kwa hiyo unapokuja kufanyia kazi usinitreat kama mimi sina thamani. Ninayo thamani, ndio maana umenihitaji mimi nije nyumbani kwako nikusaidie. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia tunajaribu kuleta hiyo awareness, na waajiri ambao tunafanya nao kazi so far wanaelewa na tunaenda vizuri sana. Kwa hiyo mama yako asijali. Wamama wenye mitazamo kama mama yake Sofia, msio na wasiwasi. Waruhusuni watoto waanze kujitegemea mapema.
Mambo ya kushikilia mtoto mpaka ukishazikwa chini, mtoto anaanza ajue aanzie wapi, aanzie kulia, kushoto, mbele, nyuma, katikati, anachanganyikiwa. Matokeo yake ndo na watoto wa kiume sasa hivi wanaingia kwenye udangaji. Kama hana mshangazi anajigeuza zake kuwa mwanamke. Ni mambo haya, hatufundishi watoto ukakamavu, hatufundishi watoto maisha, wajue kujitafutia, hatuwaonyeshi kwamba maisha yana pande mbili. Wewe unataka tu umshike shike kama yai, utaishi milele usipokuwepo. Lazima tuwaze hicho kitu, si ndio? Acha mtoto aende akanani. Ndio maana nasema mtoto akililia wembe utafanyaje? Mwache mtoto aende ajue maisha, ajue kutafuta hela yake. Haya, hiyo message ni ya wazazi, lakini.